Kutakasa ila damu yake Yesu,
Leo ni siku kubwa,
ila damu yake Yesu,
siku kubwa sana katika maisha ya
ila damu yake Yesu.
Wakristo. Yaani ni siku ya Pasaka, siku ambaye Yesu alisulubishwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi wanadamu. Hapa mbele yangu mnawaona hawa ni viongozi na wachungaji mbalimbali kutoka makanisa mbalimbali katika district ya Kayole.
Ila damu yake Yesu,
Watakatifu wamejipanga hapa kwa ajili ya kutawadhana miguu, yaani kuoshana miguu. Kumbuka Jumapili iliyopita
ila damu yake
ilikuwa ni siku kabambe ambaye mwana wa Mungu Yesu Kristo
kabisa, dawa ya kosa ya
aliingia katika Yerusalemu na akapokelewa pale kama mfalme.
takasa, ila damu yake Yesu. Yesu msalaba
Kwa ufupi tu nilikuwa nimekueleza ya kwamba Jumapili ni siku Yesu aliingia katika mji wa Yerusalemu.
wangu, sasa nimejitweka, nikuandame Bwana wangu, wengine
In English wanasema triumphant entry. And on Monday,
sina tamaa ya
ukumbuke Yesu alikuja amepanda mwanapunda.
mali ya ulimwengu,
Mambo haya tutayasema baadaye.
mimi ni tajiri kweli, ni mrithi wa Mungu.
And on Monday Yesu aliclean,
Japo nisumbua, nitakukimbilia, mashaka yote nayaache, nitayavumilia.
aliosha hekalu. Kuosha hekalu maana yake ni nini? Alienda kuwaondoa wale ambaye walikuwa wanafanya biashara katika kanisa takatifu.
Taabu hazinidhuru, nina mapenzi yako. Na haya nashukuru, napata yote kwako. Moyo pokea wokovu, kila siku okoke. Ushinde dhambi na hofu, subiri utumike. Roho yumo ndani yangu, una pendo za Baba. Mwokozi naye ni wako, mwenye hivyo si haba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuamini kuomba. Mwenyezi Mungu Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Mwenyezi Mungu Baba, kwa njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nionyeshane kwa mfano, alafu tutaendelea na hilo zoezi.
Kwa hivyo hapa
Kwa hivyo yeyote ambaye
kila mmoja anakuwa tayari ili kuweza kuanza shughuli hii ya kutawadhana miguu.
tokeza
Kumbuka nilikwambia kwamba siku ya Tuesday, authority, mamlaka ya Yesu ilikuwa challenged. At the same time, siku hiyo aliingia katika hekalu akafundisha wale wanafunzi, na baadaye Siku ya Tuesday is when Judas Iscariot conspired against Jesus Christ. On Wednesday there's no record ya kwamba Yesu alikuwa wapi, lakini obviously we know alikuwa mahali akisali kwa nguvu. On Wednesday hakuonekana popote mbele ya watu, lakini on Thursday ndiposa mambo mengi yakatendeka. Thursday is when he had his last supper. On Thursday again, he taught the disciples and prayed for them. On the same Thursday, Yesu alienda Getsemane ili kuweza kujiandaa kwa dakika zake za mwisho.
Pendo na wokovu
Na mwishowe akiwa pale Getsemane, Judas Iskarioti msaliti akamubetray, na Yesu Kristo akatiwa nguvuni, na shughuli zote zikaanza hapo za kumtesa hadi kuangikwa msalabani. Kwa hivyo sasa shughuli hizi zimeanza hapa rasmi za kutawadhana miguu, na nataka nikuonyeshe katika video hii jinsi shughuli hizi zinaendelea.
Mwalimu wangu milele, zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia, nizidi katika neno kushirikiana nalo, nisikie sauti, misemo iwe moyoni, zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia, nizidi kumwona Yesu na utukufu wake mkuu, uzidi ufalme wake, atakurejea kwake.
Bila shaka hapa unaona shughuli ndio hizi.
Zaidi ya Yesu, zaidi ya Yesu, nizidi kumjua sana, pendo na wokovu pia. Sioni haya kwa Bwana, wageni zangara, mti wake sitangana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, inatua mzigo hapo, ina uzima furaha daima, njooni kafurahini papo.
Sasa shughuli hizi hapa zimeshika kasi, shughuli za kutawadhana miguu zimeshika kasi, na mnaona watumishi hapa na wachungaji kutoka sehemu mbalimbali
Msalaba ndio asili ya mema,
wakiingia katika shughuli hizi moja kwa moja,
mzigo hapo,
na uimbaji naye hapa haujakoma.
uzima daima, njooni kafurahini papo.
Nyimbo zinapromoshwa hapa ili kuinua siku hii teule, siku muhimu sana katika dunia nzima, maana Yesu alikuja kuokoa dunia nzima,
Jina
dunia nzima.
roho yangu wala kunikana. Msalaba
Msalaba ndio asili
Mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini
Yaani kuoshana miguu, kutawadhana miguu, kuoshana miguu. Sijui kwa nini Yesu akaamua itakuwa ni miguu.
langu
Hata Peter alijaribu sana pale kusema kama ni hivyo basi amoshe miguu pamoja na mikono na mwili. Lakini Yesu akamchallenge akamwambia hapana, yeyote ambaye ameshaoga hahitaji kuoga tena mwili wote. Mimi nafikiri ndiposa Yesu aseme ya kwamba ni miguu tu.
ya mema, tua mzigo
I am trying to imagine ukikata mtu miguu, mtu ambaye hana miguu,
uzima, furaha
ambaye itabidi aketi pale pamoja, hawezi toka hapo, hawezi songa, huyu mtu hawezi tembea, anaweza kutenda dhambi?
ndiyo asili ya mema, tua mzigo
Mtu ambaye hatembei, ako ina room kwa maana hana miguu, analishwa pale, anaoshwa pale, anaweza kutenda dhambi huyu mtu?
kafurahini papo.
Perhaps kuna ishara kubwa hapa kwa nini Yesu akasema miguu tu ndio tutaosha. Japo vile vile tena yeye mwenyewe akatamka hapo ya kwamba mmoja wao hakukuwa mwema kwa kuwa angemsaliti. Asanteni sana.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua